Naam, karibu katika sehemu ya 9 ya simulizi iitwayo Hatima. Katika sehemu ya 8 tuliishia pale ambapo kijana Dansi aliomba ruhusa kwa mkuu wake wa jeshi kwamba anaenda nyumbani kwa sababu anahisi ana adui nyumbani kwake, lakini bado hajamtambua ni nani. Na alipofika alipita sebuleni pale akampita mke wake bila kumsalimu. Alivyoingia chumbani alijitegesha kama vile anaanguka. Na ndipo Bibi Neema aliyekuwa nyuma yake aliruka na kutumia uwezo wa kijasusi na kuweza kumdaka Dansi. Dansi aliishia kushangaa tu, maana walikuwa na umbali wa hatua 6, lakini mwanamke aliweza kudhibiti anguko lile. Nini kiliendelea? Umeona bana? Ungana nami katika sehemu ya 9, alafu pia usikose sehemu ya 10 ambayo itakuwa ni ya mwisho ya simulizi Hatima. Mimi Director Owen, mtunzi ni Mniga Mputa. Imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment na unaipata kupitia YouTube channel Simulizi Mix, lakini kwa haraka zaidi unaipata kupitia S Mix App. Kama unatumia iPhone tucheki kupitia 0677 062012. Twende moja kwa moja ndani ya sehemu ya 9 simulizi Hatima. Kwa jinsi alivyomdaka tu Dansi alibaki kumshangaa Neema hadi akajishtukia. Kuwa mwangalifu bana, utakuja kuumia wakati wewe ni mwanajeshi, aliongea Neema kwa utani, ambapo Dansi naye aliamua kujifanyisha kupotezea. Asante sana mke wangu jamani, aliongea Dansi na kumpiga kisi Neema ambaye alitabasamu. Sasa ulikuwa unakimbilia wapi mpaka unanipita hata bila salamu? Aliuliza Neema kwa upole huku sasa wakiwa hapo kitandani. Nichanganyika kidogo tu na mambo ya kazini, ila sasa hivi najihisi safi tu nikikuona tu wewe hapa na kusikia sauti yako hasira zote zinaniisha na kuwa good. Aliongea Dansi na kutabasamu, ila moyoni alikuwa na maswali mengi sana. Sawa na asante sana my dear wangu aliongea Neema. Kwa Lisa au madam akiwa kwake alipokea simu ya ugeni mkubwa sana nyumbani. Alifika rais na kikosi chake. Walikaribishwa sebleni na Winnie pamoja na Mama Lisa ambao walikuwa hawajui chochote, ila walijiuliza tu rais kajuanaje vipi na Lisa. Karibuni sana jamani, mnatumia vinywaji gani? Aliuliza Winnie huku akiwakaribisha kwa ukaribu sana. Asante, labda tunaomba tu maji tu mimi na vijana wangu, aliongea rais, ambapo wakati huo Lisa naye alifika akitokea chumbani kwake. Alishtuka sana ila alijikaza tu mtoto wa kike. Karibuni sana, niwasaidie nini labda? Aliongea Lisa huku yupo kauzu kidogo, maana hakupenda ujio watu wale kwake. Asante, shida zetu nadhani unazitambua, mzigo umekuja mpya kabisa sasa. Tukaona kimya huji kuchukua, ndo tumeamua kukuletea kwako kabisa na kupanga bei mpya sasa, aliongea rais huku akiwa anakunywa maji taratibu kweli yani. Nadhani mpaka sasa jibu mmelipata, maana sijaja kuchukua mzigo mwenyewe kama zamani. Ndo ujue kwamba sitaki biashara hiyo, nimeamua tu kutulia na maisha yangu sasa, aliongea Lisa huku akiwa anamtizama mama yake ambaye alitikisa kichwa kumsapoti mwanae. Yaani umeshajua siri ya rais wa nchi yako alafu unajifanya kwamba unaacha. Hakuna kitu kama hicho. Ukitaka tusifike mbali, chukua mzigo na uuze vizuri, aliongea rais kama kwa kulazimisha hivi. Huaga nikiamua kitu hakunaga kunilazimisha au kunitisha, maana wewe japokuwa ni rais ila huwezi kunifanya chochote kile, aliongea Lisa kwa dharau sana kujiamini kwingi. Sasa hivi umeota mapembe, si ndio? Yaani ndio maana unaniletea dharau sasa. Sasa nakupa siku ya leo tu. Kesho uje kuchukua mzigo. La sivyo nitakuja kwa familia yako yote kisha nitakumaliza na wewe mwenyewe. Tena utakuwa mwisho ili upate maumivu, aliongea rais huku akiwa kasimama. Nahisi mkwala kama huo wafanyia watoto na sio mimi Maana najiamini kwa kila kitu. Yaani kabla hujafika Ikulu utakuwa umepata jibu, aliongea Lisa kwa kujiamini, bado mtoto wa kike. Sawa, tutaona sikio likizidi kichwa, ila usije kujutia baadaye. Kwa heri, aliongea rais na kuondoka zake na kumwacha Lisa na familia yake wakiwa wanamtizama. Sasa mwanangu, tunafanyaje? Uone kwamba watakuwa kweli? Aliuliza mama Lisa kwa uoga kidogo. Msijali, mimi ni mtu mkubwa sana. Nyumba yangu imejaa kamera za kila upande na watu wa IT hapa penyewe wamerekodi video hii hapa na wataficha sura yangu na kuiacha rais. Sasa utaona nitakachomfanyia, aliongea Lisa kwa kujiamini sana. Inatakiwa kuwa makini sana mwanangu aliongea mama Lisa. Usijali, ila kuanzia leo tutahama nyumba ya juu na tutahamia nyumba ya chini ambapo hatutaonekana mpaka tutakapomaliza utata huu, aliongea Lisa huku akibonyeza remote pale pale sebule ikagawanyika, yaani kama ardhi inataka kumeza kitu hivi, na kuonekana mlango wa kuingilia chini pamoja na lift.
Sasa tuendeni kwenye makazi yetu mapya, aliongea Lisa, ambapo waliingia kwenye lifti watu wanne, Mama Lisa, Winnie, Nasi pamoja na Lisa mwenyewe. Upande wa Rais akiwa njiani kwenda kukutana na makamu wake pamoja na Mr. Bahati, ujumbe uliingia kwenye simu yake kupitia WhatsApp ambapo alifungua na kukuta ni video. Hapo hapo alianza kuitazama ikimuonesha yeye kipindi anaongea na Lisa, ila sura ya mwenzake haionekani. Hapo alishtuka kidogo na chini kulikuwa na ujumbe umeandikwa. Nadhani video hii nitaisambaza kwenye mitandao ya kijamii ili uonekane na wananchi wako jinsi unavyofanya biashara haramu, ili tu ukamatwe tu na jeshi ukatolee maelezo endapo utamgusa mtu yeyote katika familia yangu. Basi nitaisambaza video hii. Ni ujumbe ambao aliusoma huku kijasho chembamba kikiwa kinamtoka, huku akicheki namba iliyomtumia ni private, haijulikani. Mkuu vipi, mbona kama jasho sana wakati gari ina AC? Aliuliza somebody kwa upole sana. Kuna tatizo kubwa sana na nikileta utani nitakwisha, ngoja tu nifike nikaongee na wale huku baadaye niongee na Neema tujue kwamba tunafanyaje, aliongea rais huku akiwa kama kachanganyikiwa. Kwa Dansi ambaye alikuwa katoka kumkamua mkewe, sasa kapumzika pembeni huku anawaza jinsi ya kuendelea kumpeleleza. Hakika kila siku unanipa mapenzi mapya, yani sijuti kuolewa na wewe yani. Aliongea Neema kwa sauti tamu kweli kweli. Hata unanifanya nifurahie kabisa kukua kwa jinsi ulivyo yani, alijibu Dansi huku akili yake ipo kwingine kabisa. Ngoja nikaoge ili nimwandalie mama chakula sasa Aliongea Neema na kutoka, ambapo Dansi alitumia nafasi hiyo kupachika kamera ya siri kabisa katika chumba chake na kutrack simu ya mkewe. Atakapokuwa anazungumza basi yeye atasikia moja kwa moja. Alipomaliza naye alitoka na kwenda kuoga vizuri na kutoka safari ya kwenda kwa kipenzi chake Lisa, maana leo alikuwa hajamuona mwanae kabisa. Alitumia muda mchache sana kufika ambapo Lisa alishamuona kule ndani alipo kutokana na kamera alizokuwa ameziweka. Alitoka haraka sana kumwahi Dance ili asijue chochote. Karibu karibu mwenyeji, aliongea Lisa kwa kumwahi Dance kule nje. Asante, japo leo nimekuja na asubuhi ila mwanangu sijamuona kabisa yani, aliongea Dansi ambaye alikuwa akimtizama Lisa na kugundua kitu kutokana na yeye kwamba ni mtu aliyobobea kwenye upelelezi. Sasa hivi nimemwacha kalala, sasa si uje hata kesho tu kumuona maana ni mwanao bana, aliongea Lisa, maana aliona kazi kwenda kumchukua kule chini na hataki kabisa Dansi ajue kama ana nyumba ya chini pale pale kwenye nyumba yake. Sawa, ila hebu niambie kama kuna tatizo nikusaidie, maana sitaki mwanangu azulike. Yule ndo mboni yangu mimi ya jicho langu, aliongea Dansi huku bado kamkazia macho Lisa. Usijali, hakuna tatizo lolote ile mbona, aliongea Lisa kwa kudanganya. Sawa, ila leo nahitaji kulala na mwanangu japo apate joto la baba yake. Na simchukui, nitalala naye hapa hapa. Nitalala naye hapa kwako kwenye chumba tu cha wageni, wala usijali, sio chako, aliongea Dansi ambaye alikuwa anatumia akili sana na maarifa kumtega Lisa ili atambue ni tatizo gani hilo linalomsumbua, mbona yupo namna ile. Kwa leo hapana, mimi mwenyewe hapa nahitaji kulala naye, hivyo kesho labda, aliongea Lisa kwa kubabaika kidogo, ambapo Dansi kwa sababu anajua udhaifu wa Lisa ni wapi, basi alimfuata na kumshtukiza kama kawaida yake, ambapo Lisa alijikuta kajaa kifuani kwa Dansi huku akipumua kwa kasi kidogo. Niambie kwa tatizo ni nini Lisa? Niambie Lisa wangu, nikusaidie bana, sitaki uteseke kabisa kipenzi changu, aliongea Dansi kwa sauti ya hisia sana na kumshawishi kusema huku akiwa anamchezea nywele taratibu kabisa. Tena kwa mahaba yote. Mtoto wa kike alibaki anahema tu na kuzidi kumkumbatia Dansi kwa hisia sana. Naogopa kukuingiza kwenye matatizo Dansi, na ukizingatia kwamba una familia na mke na mama na sasa una mtoto, acha tu nipambane nalo mwenyewe, aliongea Lisa kwa sauti ya chini sana huku akiwa uso wake kauficha kifuani kwa Dansi. No, mimi ni wako, unaweza kuniagiza utakacho tu, usihofu kuhusu familia yangu, sana sana mama, ila mke wangu yule nimepotea njia, maana hakuna kwa mapenzi bali kunichunguza tu na kutaka kuniua, ila bahati nzuri nimewahi kumshtukia. Sasa naanza kumchunguza ili nimjue, na tayari nimetuma jina lake makao makuu ya IT ili kumjua vizuri, na ndio maana leo nilitaka kulala na mwanangu walau nimkumbatie tu, ili hata kama nikifa basi atakuwa amelionja joto langu, aliongea kwa hisia za machungu sana Dansi na sauti ya chini huku akiwa amekumbatiana tu. Jamani, sasa mwanangu ataishi maisha gani? Nidhani kwamba mimi ndo mwenye matatizo tu ili nimlete kwako kama babake umlinde, ili hata kama nikifa nitajua tu kwamba yuko mikono salama, kumbe ndo una matatizo kuliko hata mimi. Tena ambaye nitaweza hata kusalimika na kuishi tu kwa amani japokuwa sitatoka nje.
Aliongea Lisa kwa sauti ya chini. Kwani una matatizo gani? Hebu niambie basi, aliuliza Dansi, ambapo Lisa sasa hakutaka kumficha chochote Dansi. Alimwambia kila kitu mwanzo mwisho hadi mwanaume akashusha pumzi kwanza. Kwa ninavyotambua lazima leo usiku watakuja tu kuvamia hapa. Na kama una kijana wako ambaye anaijua nyumba yako ya chini, bado ni kazi bure tu, watakusaka sana tu. Aliongea Dansi huku akiwa anachekecha akili yake faster faster. Yaani hata sijui ndo nazidi kuchanganyikiwa maana vijana wangu wote wanaijua, alijibu Lisa kwa upole huku akitaka hata kulia. Usijali, sasa kama utakuwa tayari kumtunza mama yangu, mimi nitawahamisha hapa na kuwapeleka kijijini tuko ambako nilinunua shamba mkoa wa Manyara. Nina shamba kubwa, tuna nyumba nzuri sana huko. Na nalimaga mazao kama mahindi, alizeti, mbaazi, kunde, choroko, nyanya, vitunguu, vitu vingi sana tu. Nimefuga na kuku, bata, ni vyote viko huko. Aliongea Dansi huku akiwa kaamua kumwambia Lisa. Nitashukuru sana maana naona maisha yangu kwa sasa yatakuwa ni magumu sana nikikaa hapa mjini. Na kuhusu mama yako usijali, maana kama nilikupenda wewe boga, utashindwa vipi kupenda ua lako ambalo ndio limekutengeneza? Aliongea Lisa. Basi leo sitalala hapa, nimegaili, acha nirudi nyumbani ili kesho asubuhi nitakuja na mama, safari itaanza mara moja. Kwa makini usiku wa leo, lolote likijitokeza basi nijulishe fast, nitakuja na msaada. Namba zangu, aliongea Dansi na kumpatia karatasi cha namba za simu. Nashukuru sana. Nadhani nitakupatia tena zawadi yako nyingine kubwa tu maishani mwako, aliongea Lisa kwa mafumbo kidogo. Basi sawa, na asante kama itakuwa hivyo, acha nirudi nyumbani. Aliongea Dansi na kuaga, ambapo aliingia kwenye gari yake na kutoka zake, huku Lisa akirudi nyumba ya chini kabisa kupitia sebuleni pale. Kwa rais akiwa kukutana na Mr. Bahati pamoja na makamu wake. Sasa jamani, nimewaita hapa kumaliza tofauti zetu, maana mimi siwezi bila nyinyi. Siwezi kabisa. Na nilihitaji kuacha biashara ila nimeshindwa kabisa yani. Aliongea rais kwa kuwadanganya tu, ila alikuwa na target yake maalum. Hata sisi tulishangaa sana, inakuwaje umeacha ghafla tu sana namna ile? Na kingine, wewe ulikuwa ni mchora ramani mzuri sana, ndo maana tulipata pesa sana. Ila tuseme tu kwamba asante sana kwa kurudi. Aliongea makamu wa rais kwa kutabasamu. Ni kweli bana. Hapo hata mimi moyo wangu una amani sasa ise. Aliongea Mr. Bahati, mzee wa kufuata tu upepo. Sasa tutaanza lini kusambaza mzigo? Maana nina kama kiu kidogo hivi, sijashika pesa ambazo zimetokana na mambo haya. Aliongea rais ili kuzidi kuwachota akili. Naona tufanye kesho, tusafirishe kwenda Morogoro tukasambaze mzigo. Aliongea makamu wa rais, ila kama alianza kumhisi vibaya rais. Sasa acha mimi niondoke zangu hapa, tutaonana kesho kuangalia mzigo umefika na kujadili mambo mengine. Aliongea rais huku akinyanyuka tayari kuondoka. Hakuna shida mkuu, tutajulishana tu wala usiwaze. Aliongea makamu wa rais na kumsindikiza kwa macho rais mpaka alivyoondoka. Ye alirudi kukaa na Mr. Bahati kuzungumza kwanza. Kuna kitu hapa nakiona hakipo sawa kwa rais. Asije akatufanyia mchezo mchafu hapa na ikawa shida kwetu tena. Hapa tunatakiwa kabisa kuwa makini. Tutawapa mzigo watu wengine kabisa ambao watapanda basi, huku tutamuonesha kwamba watu wengine ambao hawana mzigo ili tuone anataka kufanya kitu gani. Aliongea makamu wa rais. Hilo hata mimi nimeliona ise. Sasa nitalifanyia kazi haraka sana. Aliongea Mr. Bahati. Kwa Dansi ambaye akiwa njiani aliweza kugundua kwamba mkewe anaongea na simu. Sasa alihitajika kusikiliza, maana alikuwa ameunganishwa naye. Hapo fasta alipaki gari pembeni kwanza na kuanza kusikiliza. Ndio Samba, na kusikiliza, mbona usiku kuna tatizo? Aliuliza Neema. Hapana, ila rais anataka kuongea nawe kidogo, alijibu Sambadi. Sawa, mpatie simu tuzungumze, aliongea Neema. Sasa mwanangu, hiyo kazi utakamilisha lini? Muda unazidi kwenda, uone kwamba itakuja kuwa hatari sana kwako, aliongea rais huku akiwa anauliza kwa upole, maana anampenda sana mwanae. Usijali baba, naona kesho kutwa tu hivi nitakuwa nimeshamaliza kazi na nitaondoka siku hiyo hiyo, alijibu Neema kwa sauti ya heshima sana. Sawa, fanya hivyo mwanangu, na nimekuandalia kila kitu. Ukimaliza tu hapo unapanda ndege na kwenda kupumzika Ujerumani, ambapo kuna nyumba nimekununulia kule. Utaishi kwa muda kidogo ili mambo kwamba yakiisha, aliongea rais. Sawa, usihofu baba, nikutakie tu usiku mwema tu, aliongea Neema na kukata simu. Wakati huo Dansi alikuwa kasikia kila kitu. Hapo kwanza alishusha pumzi na kufikiria atamfanyia nini Neema, ila alikumbuka kitu, maana yeye alikuwa ni mtu wa maplani sana. Aliwasha gari na kurudi nyumbani ambapo alipokelewa safi kabisa na Neema, huku naye akiweka tabasamu kama kawaida. Unakula kwanza au kaoge tu mume wangu? Aliuliza Neema kwa sauti ya kumtoa nyoka pangoni. Ngoja nile kwanza ndo nikaoge, ila leo mke wangu Naomba tusitumie kinga, walau nionje tu kavukavu, maana toka nimekuwa unapenda sana kinga wewe. Aliongea Dansi huku akila chakula. Kwanza Neema alishtuka, ila alificha tu mshtuko wake, maana anatambua ni siku za hatari kupata mimba. Halafu Dansi anataka bila kinga. Sasa mume wangu jamani, sinajua tena kwamba nilikwambia kwamba nimeingia kwenye siku zangu na zimeisha juzi tu hapa. Aliongea Neema kwa upole sana, maana akikataa itakuwa ni shida. Hapo ndipo alizidi kuchoka. Ndiyo natambua, ila leo nimeona kwamba kila siku nakula ndizi na maganda. Wakati naweza kabisa kumenya, wacha nile ndizi yenyewe tu nione utamu wake. Aliongea Dansi, ambapo alimaliza kula na kwenda bafuni kuoga, akimwacha Neema katika mawazo sana. Naam, kesho yake kulipambazuka huku Dansi akiwa na furaha sana, maana alifanikiwa akitakacho. Sasa mke wangu, kuna daktari kapatikana, sasa nataka kwenda kumwangalia mama macho ili nijue cha kuzaliwa nacho au alipata upofu kubwani. Aliongea Dansi huku akiwa anavaa suti ya bei ghali sana. Kwani mama ukimuuliza anasemaje? Aliuliza Neema. Haniambiza kueleweka. Sasa nitaenda kujua tu leo na nikirudi nahitaji leo tutoke kwenda walau kusafisha macho kwenye kumbi mbalimbali hivi, kula na kuonja kidogo pombe. Aliongea Dansi huku akiwa anampoteza tu maboya Neema, ambaye alifurahi maana yeye alijua kesho kazi yake itakuwa rahisi sana kwa sababu Dansi atakuwa kalala na uchovu wa pombe. Sawa, nitafurahi sana jamani, maana tangu umenioa hukuwahi kabisa kunitoa out. Aliongea Neema na kumpiga busu Dansi. Hata mimi nalitambua hilo, ndio maana leo nikirudi tu tunatoka. Aliongea Dansi na kutoka chumbani kwake ambapo alimkuta mama yake yupo sebleni anamsubiri, maana tayari kajiandaa safi kabisa, maana alishaambiwa kila kitu. Mama, tayari sasa tunaweza kwenda tu eh? Aliongea Dansi. Ndio mwanangu, ila Neema mkwe wangu naomba uniandalie chapati nzuri na mayai ili nikirudi tu nile, sawa eh? Aliongea Dansi ambaye alimfanya mwanae atabasamu tu kwa furaha. Sawa, usijali mama, utavikuta vile vitu vyote uvitakavyo, alijibu Neema. Dansi alitoka na mama yake mzazi mpaka kwenye gari na kuingia. Safari ilianza kidogo moyoni akiwa na amani, maana hakutaka kabisa amuingize kwenye matatizo mama yake. Walifika na kupokelewa na Lisa ambaye aliwaona kupitia kamera zake na kuzama chini kwenye nyumba hiyo, huku walikuta kila kitu tayari. Hawakuwa na mwongeza ili waliingia kwenye gari nyingine ambayo haingii risasi na pia ni full tinted, na kupita njia chini kwa chini mpaka walipokuja kutokea karibia kabisa na Chalinze. Hapo safari ikaanza, huku Dansi akiwa sana makini kumwangalia nani anamfuatilia. Hadi inatimia 3 usiku Neema hakumuona Dansi wala mama mkwe wake. Hapo kidogo ndipo alipoanza kushtuka. Watakuwa wapi mpaka sasa hivi? Ngoja nimpigie somebody ni anichunguzie gari la mume wangu liko wapi muda huu. Aliongea Neema na kuchukua simu yake na kumpigia. Ndio Neema, nakusikiliza. Aliongea somebody baada ya kupokea tu simu. Mpaka sasa hivi mume wangu hajarudi na hapatikani kwenye simu, hebu unichekie kwenye mtandao ipo sehemu gani gari yake. Aliongea Neema. Sawa, nitumie namba za gari na ukate simu nitakujulisha. Aliongea somebody, ambapo Neema alikata simu na kumtumia kwenye SMS huku akiwa anasubiri kwa hamu sana ajue tu. Ndani ya dakika 3 SMS iliingia kwenye simu yake na kufungua, alikuta somebody akiwa amemtumia SMS ambayo ilimshtua sana. Alibaki kutoa tu macho. Alishangaa sana SMS ile, maana aliambiwa gari lipo kwa Lisa na yeye anamfahamu vizuri kabisa. Ina maana wamerudiana tena, si ndio? Kwa hiyo pale ndo hospitali alipompeleka mama yake. Sasa ngoja nikamuoneshe. Aliongea kwa hasira sana. Neema alitoka nje hadi ilipokuwa gari na kuzama ndani. Safari ilianza, ila njia nzima anatukana tu. Alifika na kukuta ulinzi upo kama kawaida. Alipiga honi, akatoka mlinzi mmoja na kwenda kumsikiliza, maana hawakutaka kabisa kufungua mlango. Tukusaidieni labda dada, maana sasa hivi usiku hakuna mtu ambaye anaruhusiwa kuingia humu ndani, aliongea mlinzi. Nimekuja kumtazama mume wangu tangu asubuhi alivyokuja hapa, naona kabisa hajatoka humo ndani. Wapo kweli? Aliuliza Neema. Kusema ukweli hawapo, waliondoka na sijui walipoenda, ila bosi tu alituambia kwamba anasafiri, alijibu mlinzi. Sawa, asante kwa ushirikiano wako eh. Aliongea Neema na kuondoka zake huku kachukia sana na kujilaumu kwa nini hakuwaua jana ile ile. Kwa Dansi na Lisa walifika Manyara kwenye shamba kubwa la kila aina ya mazao na walikuwa wakitazama video jinsi Neema alivyofika na kumuulizia Dansi. SMK ukajuaje kwamba gari yako iko kwangu? Aliuliza Lisa huku akimtazama usoni Dansi. Si niliwahi kukuambia kwamba mke wangu ni hatari sana, yani bila kupitia njia ya chini basi angetambua gari lilikuwa limepanda, ila kwa njia tuliyoitumia ndio imemchanganya hiyo. Aliongea Dansi kwa utaratibu sana.
Kweli kazi ipo. Sasa vipi ukirudi bila ya mama utamwambiaje? Utamwambia uliko wapi? Aliongea Neema. Najua mimi cha kumjibu na nitakuwa makini kama muda wote ule kitanuka basi niwahi kukabiliana naye, sitaki kabisa utani sasa hivi. Aliongea Dansi. Sawa, sasa kila mmoja kalala sasa hivi, tumebaki wenyewe tu, nimekumisi eti. Aliongea Lisa kwa sauti ya kumtoa nyoka pangoni. Sasa hatujaja na kinga itakuwaje? Aliuliza kwa mtego Dansi. Kinga nini? Ina maana huniamini mpaka utumie kinga wakati mimi nataka nikupatie zawadi yako? Aliongea Lisa kama kachukia kidogo. Sijamaanisha hivyo kipenzi changu bana. Aliongea Dansi na kuanza kula denda. Kwa Neema usiku ulikuwa ni mchungu sana kwake. Ndio baba, naona mpaka sasa hivi Dansi kama kanishtukia fulani hivi, maana kamhamisha mama yake na yeye hajarudi mpaka sasa hivi. Aliongea Neema kwenye video call. Du, huoni mwanangu kwamba inakuwa ni hatari sana kwako? Kwa maana kama akirudi anaweza kukuua kabisa. Yaani ni bora uwahi kuondoka na nikusafirishe haraka sana. Aliongea kwa upole sana Laisi kwa maana anampenda sana mwanae. Hapana wewe baba, niachie tu mimi, nitadili naye tu hapa hapa na msubiri arudi nimsikilize, nikiona pagumu ndo nitakapoondoka, ila sasa hivi hapana. Kwanza yule haniwezi kwa kariti wala swadi yule. Aliongea kwa kujiamini sana Neema. Kumbuka ni mwanajeshi yule mwanangu, na usije ukajisaulisha, maana anaweza kupiga ngumi moja tu ambayo inaenda kukutuliza kila kitu chako, kwa maana wana sehemu maalum kabisa za kupiga wale. Aliongea Rais kwa kumsimu mwanae. Niamini mimi mwanao, nitafanya japo tu baba. Aliongea Neema. Sawa, usiku mwema. Aliongea Rais na kukata simu huku Neema akijilaza kitandani huku akiona kitanda kikubwa sana, maana alishaanza kumzoea Dansi na kaupendo fulani hivi kalianza kumwingia. Naam, ni siku nyingine tena kumekucha ambapo Mr. Bahati akiwa na mwanae Atani pamoja na makamu wa rais wanajadili. Sasa wewe Atani ndio utakayeondoka na mzigo huu. Huku wewe Kaga utaenda tu huna kitu na utakuwa na vijana 6. Huku mkipanda gari hapa tutambue rais ana nia gani na wewe. Wewe Atani utapanda basi za abiria tu, hakikisha kwamba unakuwa makini kila mmoja na majukumu yake. Aliongea makamu wa rais kwa umakini sana akipanga mikakati yao. Kwa hapo hata ajifanye anajua kututraki imekula kwake. Aliongea Mr. Bahati. Sasa Kaga wewe tangulia na unga huu hapa vipakti ili hata kama wakikupora ujue ni mzigo. Ila wakionja tutakapojua kwamba ni nini. Safari njema. Aliongea makamu wa rais. Hapo Kaga aliondoka na gari na Mr. Bahati alichukua simu na kumpigia rais. Alimpigia simu rais ili kumpa taarifa feki ili waone yupo kweli katika mlengo wao au ndo katoka ila anataka tu kuwaumiza. Simu iliita kidogo na kupokelewa. Niambie Mr. Bahati, kila kitu tayari? Aliongea rais baada ya kupokea simu. Ndio kiongozi, sasa hivi vijana tumeshawapa mzigo ndo wanapeleka Morogoro sasa hivi. Aliongea Mr. Bahati. Basi sawa, nikutakie tu majukumu mema ila muwe makini sana Aliongea rais. Hakuna shida kiongozi, nikutakie tu na wewe majukumu mema Aliongea Mr. Bahati na kukata simu. Vipi kasemaje? Aliuliza makamu wa rais. Hajasema chochote, tusikilizie tu mchongo. Aliongea Mr. Bahati. Nadhani ni kweli mjinga yule hajanidanganya, maana hata vijana wangu niliowasindikiza kwake wamesema kwamba jamaa kaondoka, hakikisheni kwamba hamfanyi makosa katika hili. Nahitaji mzigo wote hapa. Aliongea rais. Nimekuelewa mkuu. Nadhani gari yenyewe tumeshaisoma namba na tunaitrack sasa hivi hapa. Tunaenda sehemu tunayojua mkuu. Aliongea Sambadi akiwa na vijana wake. Basi sawa, anzeni mara moja katika ili vijana wangu mtapata donge nono kweli kweli yani. Aliongea rais huku akiwa na tabasamu tu. Tuamini si mkuu, tunakuletea mzigo. Aliongea Sambadi na kuondoka na vijana wake bila shida yoyote ile. Na wamekwisha shenzi zao hawa. Wanadhani kwamba mimi nimerudi tu kwa nia njema, sasa watakiona cha mtema kuni. Aliongea rais kwa furaha sana huku akijua kwamba anakwenda kuwakomesha. Kwa Dansi huku ambaye ndo kwanza alikuwa wa kwanza kuamka, alifanya mazoezi kama ilivyokuwa kwa wanajeshi kujiweka sawa. Alipomaliza alirudi kwenye nyumba alipokuta watu wote sawa wameamka na kufungua kinywa kilikuwa kinaandaliwa kwa uzuri kabisa. Heshima zenu wazazi wangu, mmeamka salama? Aliongea Dansi kwa kuwapa heshima mama yake pamoja na mamkwe wake ambapo walikutana pamoja sebuleni pale. Tuko salama kabisa, maana Waswahili wanasema kwamba kikubwa pumzi tu, mengine baadaye yanafuatia tu. Aliongea Mama Lisa kwa niaba ya mwenzake pia. Ni kweli kabisa, ila mimi leo nitarudi zangu mjini, hivyo ninyi mtabaki hapa hapa hadi mambo yatakapokuwa mazuri. Basi nitarudi kuwachukua. Aliongea Dansi huku akitulia kwenye sofa. Sawa, ila kuwa makini sana mwanangu, maana nakutegemea sana. Aliongea mama Dansi. Usijali, kuwa tu na amani kabisa mama. Mwanao najiamini sana na najua ninachokifanya. Aliongea Dansi huku akitabasamu tu. Napenda sana jinsi unavyokuwa unajiamini sana. Hapo ndo napata matumaini kabisa ya kuendelea kuishi.
Na hakika kwamba maadui utawadhibiti tu. Aliongea Mama Lisa huku akiendelea kuongea na kifungua kinywa kilikuja na hapo walijumuika kwa pamoja. Mwanangu bado tukalala? Aliuliza Dansi. Nipo baba. Nilikuwa naoga. Aliongea Dansi huku akitabasamu. Oh, nikajua mwanangu umelala bana ili ukue. Aliongea Dansi huku akiwa na furaha tu. Hapana, na mimi niliamka kwenda kufanya mazoezi kidogo kama ulivyokuwa unafanya wewe, na nilikuwa na kuigia tu ujue. Aliongea Nasi na kufanya watu wafurahi sana. Kwa hiyo unataka kama babako mwanajeshi, si ndio? Aliongea Dansi kumuuliza bwanae. Nataka nikuzidi kabisa, yani mimi nahitaji kuwa komando kabisa yani. Aliongea Nasi huku stori zikiwa ni nyingi sana hadi kila mmoja alipotosheka. Hapo ndipo Dansi alipomuaga Lisa wake wakatoka nje. Hakikisha kwamba unakuwa makini sana na familia. Japo huku kuna usalama, na kama ikitokea usalama hakuna mnafungua nilipokuambia na kuingia nyumba ya pili huko. Aliongea Dansi huku akiwa amekumbatiana. Nimekuelewa mpenzi wangu. Nitafanya ulivyonielekeza, kuwa tu makini huko unakokwenda eh. Aliongea Lisa kwa sauti ya upole. Usijali, nitakuwa makini na kuangamiza kila adui wa taifa letu pia. Aliongea Dansi ambapo waliagana, na hapo mwanaume aliingia kwenye gari na kuondoka zake. Kwa Neema hakuwa na amani kabisa, maana aliona kama upweke unamtesa sana. Alimzoea Dansi sana. Kuna muda mwingine yani natamani hata nisingelikuwa gaidi, maana kumpenda nimeanza kumpenda na kumua mimi ndo natakiwa nimuue, ila sitakubali kumwangusha babangu ambaye ndo kanitunza na kunilea mimi. Aliongea mwenyewe Neema huku akijigeuza geuza tu kitandani hadi mchana unamkuta yeye hakutaka kupika wala kushuka kitandani. Alipanga plani zake tu. Akijichanganya tu kurudi na mama yake hapa, ataanza kumuokoza mama yake mchana huu huu na usiku na mmaliza yeye, maana nikimwachia chia tu hapa wataota mbawa na kukimbia mbali bule. Aliongea tu mwenyewe Neema. Mida ya saa 10 jioni ndo mwanaume aliingia mjini na kupitia njia ile ile alifika kwa Lisa, ambapo alipaki gari vizuri kule kule chini na kupanda, ambapo alitokea sebleni na kutoka nje moja kwa moja alikuta gari lake vile vile. Aliingia na kutaka kuondoka, alikuja mlinzi mmoja. Samahani mheshimiwa, jana kuna mwanamke alikuja hapa kukuulizia wewe huku akidai kwamba ni mkeo. Aliongea mlinzi yule. Usijali, akirudi tena mwambieni kwamba anitafute ninapokaa na sio kuja hapa. Aliongea Dansi na kuwasha gari yake huku akiondoka zake huku akienda nyumbani kwake kwanza kabla hajaripoti kambini. Alitumia dakika 45 tu ndo alifika, ambapo alipiga honi huku walinzi wakifungua geti, na wakati huo Neema alikuwa anachungulia kwenye dirisha tu na kutabasamu huku akimuona Dansi kushuka mwenyewe bila mama yake. Hapo aliwahi sebuleni kwanza. Wenyewe jamani, hakuna mtumu, aliongea Dansi. Mara Neema akatokea huku akiwa kajifanya kanuna kweli kweli. Wow, wakaanza kumuona ni mke wangu jamani, aliongea Dansi na kumsogelea Neema huku akimkumbatia, ambapo Neema alikuwa na sita kinataka akijifanya kumtoa, ila huku akifurahia pale alipokuwa amepata lile kumbatio. Mapenzi wakati mwingine jamani matamu eti. Tukutane katika sehemu ya mwisho na ya 10 tutakapoweka mbivu pembeni na mbichi pembeni kuzitenganisha. Yaani maadui tuhakikishe kwamba tunawaangamiza, alafu penzi kati ya nani na nani litachanua na ukweli ubaki hapo. Swali ni kwamba jasusi bwana kaamua kupenda japo ameamua kufanya kazi ya babake, nini kitakachotokea? Majibu yote yatapatikana katika sehemu ya 10. Unaanzaje kukosa? Mimi director weni mtunzi Mnega Mputa, imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Tukutane katika sehemu ijayo.